Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya hiyo juzi Simba ilikuwa ni Jumamosi, Simba kushindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe Englebert. Mshambuliaji wa Young Dar es Salaam Africans Mrundi Hamisi Jocelyn Tambwe ameweka bayana, amewapa mchongo wa wachezaji wa timu hiyo wa kuwamaliza wapinzani wao hao nyumbani kwao. Simba itarudiana na TP Mazembe Jumamosi ijayo huko Lubumbashi nchini DR Congo katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya juzi kutoka suluhu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na moja kati ya gazeti pendwa kabisa la michezo Champion Jumatatu, Tambwe amesema kuwa Simba wanatakiwa kujipanga vilivyo kwa ajili ya kukabiliana na changamoto zozote ambazo watakumbana nazo katika mchezo huo wa marudiano. Amesema TP Mazembe wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani huwa si timu ya mchezo na ambayo huwa ina hila nyingi kuanzia nje mpaka ndani ya mchezo. Kwa hiyo wanapaswa kujipanga juu ya hilo, waanze mara moja maandalizi yao kwa ajili ya mchezo marudiano, kwani TP Mazembe wakiwa kwao hawafai hata kidogo, wana figisu figisu nyingi. Kwa hiyo ni vizuri ukajipanga kukabiliana nazo ili waweze kufanya vizuri. Hayo ameyazungumza Tambwe baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na anavyoifahamu TP di Mazembe Englebert kuelekea katika mchezo huu, ambako moja kati ya vitu pia ambavyo vilikuwa vinawatia hofu na kuweza kuingiza katika mashaka Simba ni pamoja na kutokuwafahamu vizuri TP Mazembe wapo nyumbani kwao, hasa ukizingatia wachezaji waliocheza na TP Mazembe katika mchezo uliopita ambako ulikuwa ni mchezo ambako wachezaji wengi wa Simba ambao wanacheza sasa hawakuwamo katika kikosi hicho ambacho kinacheza nayo kwa sasa, ikiwa ni sehemu pia mojawapo ya kuweza kuonyesha utofauti wa soka lilivyo kwa sasa na kwa namna ambavyo tayari TP Mazembe sasa ipo na utofauti uliopo na wachezaji waliopo. Ikumbuke na Mputu pia walikuwepo katika kikosi kilichocheza na Simba mwaka 2011, na mchezaji pekee aliyoko Simba kwa sasa ambaye alicheza 2011 dhidi ya TP Mazembe ni Emmanuel Arnold Okwi peke yake, hakuna mchezaji mwingine yeyote. Nahodha wa TP Mazembe Rainford Kalaba amesema kuwa kitendo chao cha kushindwa kupata mabao lolote katika mchezo huo wa juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa dhidi ya Simba kimeweka katika nafasi mbaya kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu hizo zitarudiana Jumamosi hii mjini Lubumbashi, na kama Simba ikipata bao moja ugenini, wenyeji watalazimika kutafuta bao mawili ili kusonga mbele. Simba akipata sare yoyote ya mabao itasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini, itatupwa nje ikiwa itafungwa tu. Kalaba amesema kuwa matokeo ambayo waliyapata katika mechi hiyo Simba ni mazuri kwao, kwani yamewaweka katika mazingira magumu kwa upande wa TP Mazembe katika mchezo wa marudiano. Tungetoa walau sare ya bao 1-1 tungekuwa na faida ya bao la ugenini, lakini matokeo haya bila kufungana si mazuri kwetu. Simba wanaweza kuja kwetu na wakapata sare, jambo ambalo linaweza kutuondoa mashindanoni. Kwa hiyo itatubidi kwenda kujipanga vilivyo kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo. Simba sasa si nzuri. Simba ya sasa ni nzuri sana, ina uwezo mkubwa wa kupata ushindi sehemu yoyote ukilinganisha na ile ya mwaka 2011 ambayo ilikuwa na Mbwana Ali Samatta, ambao hapa tulifunga 3-2 katika uwanja wa Taifa na kwetu wakaja tukawafunga 3-1. Hayo ameyazungumza Captain Kalaba wakati alipoulizwa kuhusiana na alivyoiona Simba na namna nyingine kama hizo. Yote kwa yote, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupokea taarifa nzuri na njema kama hizi kupitia Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa unaweza kuwa mwanafamilia zaidi, kukaribisha wengine waweza kupokea taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukutane hivyo. Baada ya hapo unaweza pia ukanifollow kwenye Instagram yangu. Baada ya hapo tukawa washikaji na tukapokea taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Online ni sehemu nzuri sana, thibitisha hilo kwa kuhakikisha kwamba unaacha comment yako kwa kile unachokifikiri kuhusiana na taarifa hii.